Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki sana kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Na kwa majina yangu naitwa Amon Mandele. Ili kuweza kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, usisahau kusubscribe, usisahau kusubscribe. Lakini pia kama unabarikiwa na mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kushare au kuwashirikisha watu wengine. Kwa wale wanaofuatilia mafundisho YouTube, basi ukisearch Amon Mandele kwenye YouTube, basi mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata na maisha yako hayatabaki jinsi yalivyokuwa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Na kila unaposikiliza mafundisho haya, Roho Mtakatifu akufundishe, Roho Mtakatifu akupe mafunuo katika jina la Yesu, jina lenye uweza. Amen. Sasa leo tutakwenda kujifunza kichwa jumbe unaosema kwamba watu ambao Mungu huwa anawatumia. Watu ambao Mungu huwa anawatumia. Watu ambao Mungu anawatumia. Mungu huwa hamtumii kila mtu. Mungu huwa hamtumii kila mtu. Unaposoma neno la Mungu kuanzia mwanzo hadi Ufunuo, utagundua kuwa watu ambao Mungu aliwatumia kufanya mambo makubwa walikuwa watu wa kawaida sana. Watu wa kawaida sana. Mitume walikuwa hawana elimu kubwa. Wengi wao walikuwa wengine walikuwa ni wavuvi. Unaposoma kwenye Matendo ya Mitume 4:13, Matendo ya Mitume 13, unajifunza pale kwamba hao mitume walikuwa watu wa aina gani. Basi Matendo 4:13, basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu na wakatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Kumbuka Petro na Yohana pamoja na Yakobo walikuwa ni nguzo ya mitume. Sasa walipokuwa naongea na makuhani, walikuwa na ujasiri mkubwa. Na Biblia imeweka wazi kwamba basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana. Kumbuke Petro na Yohana wote walikuwa nguzo ya mitume. Nguzo ya mitume. Na kuwajua kuwa ni watu wasio na elimu, watu wasio na elimu, watu wasio na maarifa. Watu wasio na maarifa. Kumbuka nimetangulia kusema kwamba ukisoma kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo utagundua kwamba Mungu alikuwa anawatumia watu ambao kwa maana ya kibinadamu walikuwa dhaifu. Kwa maana ya binadamu walikuwa hawana sifa. Kwa maana ya kibinadamu walikuwa hawezi. Sasa Yohana pamoja na Petro walikuwa hawana elimu, na makuhani walipowaangalia na kuwauliza wasema wakati kwamba watu hawana elimu, watu wasio na elimu, watu wasio na elimu, wasio na maarifa. Kwa hawakuwa watu ambao wamesoma sana, walikuwa ni watu wa kawaida sana. Je, nataka kuzungumza kwamba kusoma sio muhimu? No, simaanishi hicho. Simaanishi hicho. Ninachozungumzia kwamba ukisoma kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo utajifunza kwamba watu ambao Mungu alikuwa anawatumia walikuwa ni watu wa kawaida sana. Petro alikuwa hana elimu wala maarifa. Yohana ambao alikuwa pia hana elimu wala maarifa, na neno limeweka wazi kwamba makuhani walitambua, viongozi wa dini kwa wakati huo walitambua. Kwa sababu Biblia inasema kwenye Matendo 4:13 kwamba basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa hawana elimu, kwa walianza kujiuliza maswali, hao watu ujasiri wametoa wapi? Ni Mungu alikuwa ameachilia ujasiri ndani yao. Ni Mungu alikuwa ameachilia ujasiri ndani yao. Lakini neno limeweka wazi kwamba Petro na Yohana hawakuwa na elimu wala hawakuwa na maarifa. Hawakuwa na maarifa, lakini Mungu alichagua kuwatumia wao. Mungu aliwatumia kufanya mambo makubwa. Petro na Yohana walikuwa nguzo ya mitume, lakini walikuwa hawana elimu wala walikuwa hawana maarifa. Ndivyo Biblia ambavyo inajaribu kusema kwenye Matendo 4:13. Lakini Mungu alichagua kuwatumia. Kwa mara nyingi Mungu huwa anatumia watu wasio na uwezo wa asili ili jina lake litukuzwe. Ili jina lako litukuzwe. Na ndio maana haijalishi wewe umesoma namna gani, wewe ni professor, ni doctor, au na masters au na degree, elimu yoyote ulionayo haikuweki kwenye nafasi wewe ya kujivuna. Kwa mara nyingi Mungu anatumia watu wasio na uwezo wa asili ili jina lake litukuzwe. Ni rahisi mtu mwenye uwezo wa asili au kipawa cha asili kujisifu, na Mungu hataki awatumie watu kama hao. Anataka kila kitu kinachofanyika kupitia mtu yoyote yule, jina lake litukuzwe. Kwa mambo makubwa yalivyofanyika kupitia Petro na Yohana, jina la Bwana litukuzwe.
Kwa sababu watu walikuwa hawana uwezo wa asili, hawana sifa kwa maana ya kibinadamu, walikuwa na udhaifu, lakini Mungu aliamua kuwatumia wao. Ni rahisi mno mtu mwenye elimu, mtu mwenye kipawa kutomtukuza Mungu aliye hai, na Mungu anataka tukuzwe. Kila kitu kinachofanyika kupitia mtu yoyote yule, Mungu anataka jina lake litukuzwe, kwamba mtu asijisifu kwamba ni yeye amefanya, mtu asijisifu kwamba ni yeye amefanya. Haijalishi wewe una elimu kubwa namna gani, chochote ambacho Mungu anataka kufanya kupitia wewe, anataka jina lake litukuzwe. Na ndio maana Mungu, watu ambao Mungu huwa anawatumia ni watu ambao ni wa kawaida sana kwa maana ya kibinadamu, watu wenye mapungufu mengi kwa maana ya kibinadamu, ni watu dhaifu sana kwa maana ya kibinadamu, lakini Mungu anachagua watu hao hao kuwatumia kufanya mambo makubwa. Musa alikuwa ana kigugumizi, alikuwa na kigugumizi, alikuwa hana uwezo wa kuongea vizuri, lakini Mungu alichagua kumtumia yeye, alichagua kumtumia yeye. Tunaposoma kwenye Mwanzo 3:10 mpaka 11, Mwanzo 3:11 nasema, haya basi nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri? Mimi ni nani hata niende kwa Farao? Lakini unaposoma kwenye Mwanzo 4:10 unasoma Musa anajaribu kumwambia Mungu. Musa akamwambia Bwana, e Bwana, mimi si msemaji tokea zamani, wala tokea hapo uliposema na watumishi wako, maana mimi si mwepesi wa kusema na ulimi wangu ni mwepesi, na ulimi wangu ni mwepesi. Kwa maana ya kibinadamu Musa alikuwa ana mapungufu, alikuwa na udhaifu wake, lakini Mungu bado aliamua kumtumia. Mungu aliamua bado kumtumia pamoja na mapungufu yake. Kwa ukinaposoma kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, utajifunza kwamba watu ambao Mungu anawatumia ni watu ambao ni wa kawaida sana kwa maana ya kibinadamu. Yohana na Petro, tumesoma habari za Petro na Yohana ambao walikuwa hawana elimu wala maarifa, lakini Mungu aliwaweka kuwa nguzo ya mitume. Aliwaweka kuwa nguzo ya mitume. Aliwaweka kuwa nguzo ya mitume. Nini tunajifunza kwenye haya maandiko? Tunajifunza kwamba usijivunie elimu yako, usijivunie uwezo wako wa asili. Tunachohitaji ni neema ya Mungu juu ya maisha yako. Musa alikuwa ana kigugumizi, lakini Mungu alimtumia kufanya mambo makubwa. Alikuwa na udhaifu kwa maana ya kibinadamu, lakini Mungu aliamua kumtumia ili jina lake litukuzwe. Mungu hawezi kumtumia mtu yoyote yule ambaye jina lake kupitia yeye jina lake halitatukuzwa. Halitatukuzwa. Na ndio maana hutakiwi kujivunia kitu chochote kile. Una uwezo wa asili, acha kuutegemea uwezo wa asili, mtegemee Mungu aliye hai. Gideon alitokea familia maskini, lakini Mungu alimfanya kuwa mwamuzi. Alimfanya kuwa mwamuzi. Alimfanya kuwa mwamuzi. Tunaposoma kwenye Waamuzi 6:15, Biblia inasema kwamba akamwambia, e Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Kwa maana ya kibinadamu, Gideon alikuwa ametoka familia maskini, lakini isitoshe pia alikuwa ni mdogo. Kwa Mungu huwa anakuwa na uwezo kutumia mtu yoyote yule ili mradi jina lake litatukuzwa. Watu ambao Mungu huwa anawatumia ni watu ambao ni wa kawaida mno, ni watu ambao ni wana udhaifu kwa maana ya kibinadamu, ni watu ambao wakati mwingine hawana maarifa, ni hawana maarifa kwa maana ya kibinadamu, lakini Mungu huwa anatumia hao ili jina lake litukuzwe, ili jina lake litukuzwe. Mungu hawezi kumtumia mtu yoyote yule ambaye anajivunia elimu yake, anajivunia uwezo wake wa asili. Mungu anahitaji usijivunie kitu chochote kile isipokuwa umtegemee yeye, ili atakapofanya chochote kupitia wewe jina lake litukuzwe. Kwenye Wakorintho wa kwanza 1:26, Wakorintho wa kwanza 1:26, Paulo anajaribu kuambia Wakorintho, maana ndugu zangu, Wakorintho wa kwanza 1:26, maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu, ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwili, si wengi wenye nguvu, si wengi wenye nguvu. Kumbuka kwamba amesema kwamba si wengi, maana yake ni wachache, ni wachache, ni wachache wenye hekima ya mwilini ambao Mungu amewatumia, ni wachache wenye nguvu za mwilini ambao Mungu amewatumia, ni wachache wenye maarifa ya mwilini ambao Mungu amewatumia. Si wengi, si wengi, si wengi. Na Mungu anajaribu kuweka wazi kwa nini anafanya hivyo, kwa nini anafanya hivyo, ili jina lake litukuzwe, ili jina lake litukuzwe, ili jina lake litukuzwe. Mungu hataki mtu yoyote yule abebe utukufu. Anataka chochote anachofanya kupitia mwanadamu yoyote yule, yeye atukuzwe, yeye atukuzwe, yeye atukuzwe. Na ndio maana huwa anawatumia watu ambao kwa maana kibinadamu ni dhaifu, ili chochote kinachofanyika kupitia wao jina lake litukuzwe, jina lake litukuzwe. Na ndio maana Petro na Yohana ambao walikuwa nguzo ya mitume, Mungu aliwatumia kufanya mambo makubwa, na neno la Mungu limeweka wazi kwamba walikuwa hawana elimu, walikuwa hawana maarifa, lakini Mungu aliamua kuwatumia hao. Lakini pia tumesoma kwenye Mwanzo 4:10, kwa maana ya kibinadamu Musa alikuwa na mapungufu, alikuwa hajui hata kuongea vizuri, lakini Mungu alikusudia, alimtumia huyo huyo kufanya mambo makubwa kuwaokoa wana wa Israeli. Lakini pia tunasoma habari ya Gideon. Gideon ni mtu ambaye alitoka kwenye familia ambayo ni maskini, lakini pia alikuwa ni mdogo, lakini Mungu aliamua kumweka kuwa mwamuzi kwa kuliokoa taifa la Israeli, kwa kuwapiga maadui ambao walikuwa wanawaonea wana wa Israeli. Kwa Mungu anatumia mtu ambaye kwa maana ya kibinadamu anaonekana na mapungufu, anaonekana ni dhaifu, ili atakapofanya chochote kupitia huyo mtu jina lake litukuzwe. Na ndio maana kama wewe unayenisikiliza, usijivunie elimu yako, usijivunie uwezo wako wa asili, usijivunie nguvu yako ya asili. Wewe mtegemee Mungu aliye hai. Mungu hawezi kukutumia endapo unajivunia elimu yako, unajivunia nguvu yako ya asili, unajivunia kipawa chako. Mungu hataweza kukutumia, maana akikutumia wewe jina lake halitatukuzwa. Maana akikutumia wewe utasema ni kwa sababu ya elimu yako, utasema ni kwa sababu ya uwezo wako, na Mungu hataki watu kama wao. Watu kama hao Mungu hawezi kuwatumia. Na ndio maana Paulo anawaandikia Wakorintho kwenye Wakorintho wa kwanza 1:26 anasema, maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu, ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwilini, si wengi wenye nguvu. Kwa watu walioitwa ambao Mungu aliwatumia kufanya mambo makubwa, si wengi wenye hekima ya mwilini, si wengi wenye nguvu, si wengi wenye uwezo wa asili ambao Mungu aliwatumia. Watu wengi waliowatumia walikuwa kwa maana ya kibinadamu hawana hekima, kwa maana ya kibinadamu hawana uwezo, kwa maana ya kibinadamu hawana sifa. Kwa nini Mungu anawatumia watu kama hawa? Ili jina lake litukuzwe, ili chochote kitakachofanyika kupitia watu jina lake litukuzwe, ili chochote atakachofanya kupitia wewe isi watu wajue kwamba ni Mungu. Huyu mtu tunamfahamu, hana uwezo, hana elimu. Huyu mtu tunamfahamu, hana maarifa. Ni Mungu tu ndiye aliyefanya kupitia yeye, ni Mungu tu ndiye aliyefanya, wala sio yeye. Yeye kwa maana ya kibinadamu tunamjua huyu mtu ana mapungufu mengi, ana udhaifu mwingi, hana elimu ya kutosha, hana elimu ya kutosha. Mungu anataka atukuzwe, atukuzwe kupitia sisi, kupitia sisi. Na ndio maana neno linaweka wazi, Paulo anaweka wazi, anawaandikia Wakorintho, anawaandikia Wakorintho wa kwanza 1:26, anasema, maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu, ya kwamba si wengi, ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwilini, si wengi wenye hekima ya mwilini. Kumbuka Biblia imesema si wengi, maana yake ni wachache. Sio kwamba wapo wenye hekima ya mwilini ambao Mungu amewatumia kufanya mambo makubwa. Wapo wenye uwezo wa asili, wapo wasomi ambao Mungu amewatumia, lakini sio wengi. Kwa nini sio wengi? Kwa sababu Mungu anataka jina lake litukuzwe. Kuna watu wengi ambao wakati wakiwa na uwezo fulani wa asili wanajivunia uwezo wao, wakiwa na elimu wanajivunia elimu yao. Watu kama hao Mungu hawezi kuwatumia. Watu kama hao Mungu hawezi kuwatumia, maana yatakapofanyika mambo makubwa kupitia wao, watasema ni kwa sababu ya elimu yao. Na Mungu hataki watu wa namna hiyo. Anachotaka chochote kinachofanyika kupitia mtu yoyote yule, kila mtu aseme kwamba ni Mungu ndiye aliyefanya na sio mwanadamu, sio mwanadamu. Hauna sababu ya kujivunia elimu yako, hauna sababu ya kujivunia wakati mwingine hata umri wako. Gideon alikuwa ni mdogo, lakini Mungu aliamua kumtumia. Mungu akiamua kumtumia mtu yoyote yule, hakuna mtu anayeweza kuzuia, hakuna mtu anayeweza kuzuia, hakuna mtu. Mungu anachotaka jina lake litukuzwe, jina lake litukuzwe. Kwa watu ambao Mungu huwa anawatumia, ukisoma kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, ni watu ambao kwa maana ya kibinadamu, kwa maana ya kibinadamu ni dhaifu, kwa maana ya kibinadamu hawana sifa, lakini ndio hao Mungu ambao anawatumia. Je, watu ambao wana sifa Mungu hawatumii? Anawatumia, lakini ni wachache. Na Biblia imesema kwenye Wakorintho wa kwanza 1:26 kwamba jamaa, maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu, ya kwamba si wengi wenye hekima. Kwa wapo wachache wenye hekima ambao Mungu anawatumia, lakini si wengi. Wapo wengi ambao ni wasomi ambao Mungu anawatumia, lakini si wengi. Wapo wengi ambao wana uwezo wa asili ambao Mungu anawatumia, lakini si wengi.
Si wengi. Kwa nini si wengi? Kwa sababu watu kama hao mara nyingi unakuta wanajivunia elimu zao, wanajivunia uwezo wao, na kwa sababu ya kujivunia vitu, uwezo walionao, jina la Bwana halitukuzwi, na Mungu anataka jina lake litukuzwe. Kwa hivyo Mungu huwa anawatumia watu ambao mwisho wake jina lake peke yake ndilo linalotukuzwa, ndilo linalotukuzwa, ndilo linalotukuzwa. Na kwa nini Mungu anafanya hivi? Ili chochote kinachofanyika kupitia watu hao ambao kwa jinsi ya kibinadamu ni dhaifu, hawana uwezo, hawana uwezo wote, wala hawana elimu kubwa, jina lake litukuzwe. Je, wenye elimu hawatumiki? Wenye elimu Mungu anawatumia. Je, wenye hekima Mungu hawatumii? Wenye elimu Mungu anawatumia, lakini si wengi, kama neno lilivyosema kwamba si wengi wenye hekima ya mwilini, si wengi wenye nguvu, si wengi wenye nguvu walioitwa, sio wengi wenye nguvu ambao Mungu anawatumia, ambao Mungu anawatumia. Wapo wachache, wapo wachache, kwa sababu wengi wao wanajivunia nguvu zao, wanajivunia elimu yao, wanajivunia uwezo wao, na wanapojivunia uwezo wao Mungu hawezi kutukuzwa. Mungu anataka atukuzwe kupitia sisi, atukuzwe kupitia sisi, kama ambavyo alivyojitukuza kupitia Petro na Yohana. Makuhani wakaangalia, viongozi wa dini wakaangalia, wakasema kwamba watu mbone hawana elimu, lakini mbone ni majasiri sana, hawana elimu wala maarifa, lakini Mungu alichagua kuwatumia, alichagua kuwatumia. Mungu anaweza kuchagua kumtumia mtu yoyote ile, ili mradi jina lake litatukuzwa, ili mradi jina lake lijitukuzwa. Acha kujivunia elimu yako, acha kujivunia uwezo wako asili, acha kujivunia kipawa chako, acha kujivunia huo uwezo wa asili, uweke pembeni, alafu mweke Mungu nafasi ya kwanza, ili jina la Bwana litukuzwe kupitia wewe, ili jina la Bwana litukuzwe kupitia wewe. Kumbuka kwenye Wakorintho wa kwanza 1:20, Mungu ameifanya, Biblia inasema kwamba Mungu ameifanya hekima ya dunia hii kuwa ni upumbavu, ameifanya hekima ya dunia hii kuwa ni mpumbavu. Acha kuzitegemea akili zako, mtegemee Jehova, mtegemee mfalme wa falme, mtegemee Mungu peke yake, mtukuze Mungu peke yake. Je, kuna uwezo, una uwezo wa kufanya mambo fulani fulani? Usijivunie uwezo huo, bali mwangalie Mungu aliye achilia hicho ndani yako. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Kumbuka tulikuwa tunajifunza watu ambao Mungu huwatumia, na nimekuambia kwamba watu ambao Mungu anatumia ni watu ambao ni wa kawaida kwa maana ya kibinadamu, kwa maana ya kibinadamu, watu kwa maana ya kibinadamu. Watu wengi ambao Mungu anawatumia ukifuatilia ni watu wa kawaida sana. Wakati mwingine hawana elimu sana, hawana elimu sana, wala hawana uwezo wowote, lakini Mungu anaamua kuwatumia ili jina lake litukuzwe. Kama wewe unajivunia elimu yako, unajivunia kipawa chako, unajivunia uwezo wako asili, ujue ya kwamba Mungu hataweza kukutumia, kwa sababu atakapokutumia wewe utasema kwamba ni elimu yako ndio uliyofanya, ni uwezo wako ndio uliofanya. Mungu hatatukuzwa, na Mungu anataka atukuzwe, na ndio maana anatumia vitu dhaifu ili kuviaibisha vile vyenye nguvu. Unataka Mungu akutumie, nyenyekea, nyenyekea, nyenyekea mbele za Mungu. Usijivunie elimu yako, usijivunie uwezo wako wa asili, usijivunie kipawa chako, usijivunie. Nyenyekea mbele za Mungu. Mungu atakuinua, atakutumia kufanya mambo makubwa, atakutumia kufanya mambo makubwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Ili kuendelea kupata mafundisho haya, usisahau kusubscribe. Ukisubscribe basi utapata mafundisho yote mapya ambayo ninaposti kwa channel yangu ya YouTube, na maisha yako yatabakia jinsi yalivyokuwa katika jina la Yesu. Na roho ya unyenyekevu itawale ndani yako, roho ya unyenyekevu itawale ndani yako. Acha kujivunia elimu yako, acha kujivunia elimu yako, nyenyekea mbele za Mungu. Mungu atakutumia kufanya mambo makubwa kwa jina la Yesu, jina lenye uweza,